Tunaye gavana wa Busia Paul Otuoma ndani ya studio zetu. Gavana, mmesikia taarifa ambayo imetoka kutoka Mombasa na ni rais anasema kwamba kuna watu wanakwepa ushuru na ndiposa kuna maandamano. Wewe ni wa Azimio. Je, unafikiria nani anayefadhili maandamano haya? Si maandamano, ni mikutano kweli.
Yeah. Siwezi kujua ni nani anafadhili maandamano, lakini lazima pia ujue Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kiongozi kivyake, so siwezi kuwa na ile fikra ya kusema labda anatumika kivipi. Mimi naweza kuamini unless labda kuna mabadiliko labda ni yeye mwenyewe vile amefikiria akaona labda siasa hizi anataka kuziendesha kwa njia fulani. Na lakini mambo ya kulipa ushuru, kila mtu lazima alipe ushuru, na kukiwa kwamba kuna watu ambao wamekwepa kulipa ushuru, basi waadhibiwe kulingana na sheria. Unajua shida ya sisi wa Kenya saa ingine ni kila kitu tukitaka kukwepa sheria tunaweka katika siasa, lakini ikiwa kwamba tunaweza kusema kulipa ushuru ni lazima, kila mtu alipe ushuru. Hata mimi kama gavana kule nina hiyo shida kwa sababu watu wanataka huduma, wanataka madawa kwa hospitali, wanataka maji, wanataka barabara, wanataka afya bora, wanataka watoto wao wapate bursaries kwa sababu ni wakati wa kwenda shule. So utapata kama ile on source revenue hakuna, inakuwa shida. Si hata mimi niko na challenges kule, lakini unaweza labda kupata tu ni ile tabia ambayo inaweza kuwa labda imeenea, lakini ile kitu ya muhimu katika nchi hii ya Kenya ni kila institution ikubaliwe ifanye kazi yake.
Kuna maswala la umezungumzia mambo ya basari na mahakama ya upeo iliondoa CDF.
Yes.
Wewe umekuwa mbunge, unafikiria ilifanya makosa kuondoa CDF sababu wabunge wanasema lazima tupate CDF, kama si sasa, sasa hivi?
Yes. Yes. Yeah. Unajua shida wa Kenya, saa ingine tunapitisha sheria alafu tena sisi wenyewe tunataka kukeuka zile sheria. Ukiangalia vizuri katika ile tunaita hali ya kitaifa, tunafaa tuwe na karibu mikono mitatu ya serikali. Na moja ni ile ya mahakama, ile ya executive na ile ya bunge. Na bunge tayari mambo yake ni matatu. Wanafaa waangalie serikali vile inafanya, wanafaa wakilishe wananchi na pia kutunga sheria. Lakini utapata sisi wenyewe katika ile kutunga tena zile sheria, unapata sheria moja tena inapingana na sheria nyingine. So badala ya kurekebisha, sasa tunakuja tunafanya swala hili kuwa swala la kisiasa. Na yet sisi wenyewe ndio tumepitisha ile sheria. So unaanza kupata kwamba nchi yetu haipigi hatua mbele, kwa sababu tunapiga hatua moja mbele, tunapiga karibu hatua tatu nyuma. Kwa sababu wewe ukiwa unataka kufanya ile mambo tunasema oversight, kuangalia, kuchunguza, uweze.
Lakini wabunge watafanya aje? Watafanya oversight kivipi iwapo ni hiyo hiyo serikali ambayo inawapa pesa wao, wana zile, wao watafanyiwa oversight na nani kwa CDF?
Sasa hiyo ndio nimekueleza kwamba tunapata tena sisi wenyewe tunapunguza makali ya ile sheria ambayo tumeweka. So that wewe mwenyewe tena unataka kufanya kazi ya executive. Sasa ukiwa wewe unafanya kazi ya serikali,
Kwa hiyo unasema wabunge wasipate CDF,
sisemi hivyo na, kwa sababu ya sheria sasa ilisema kwamba ukiwa mwakilishi wa watu unafaa labda upewe kitu kidogo, kwa sababu ukitembea siasa zetu huwa tunaongea ati nitawafanyia kitu fulani, nitawafanyia kitu fulani. So raia hawaelewi. Hata umeona seneti, wakilishi wa ile wabunge wa mama, kila mtu anataka kitu ya kitu.
anataka kitu sababu
So ili jambo tunafaa tutatue kwa kuangalia ile system yetu iko vipi. Zile sheria tumepitisha zinatusaidia ama zina pingamizi kule ndani.
kila mtu afanye kazi yake.
Na hizi sheria sio Korani ama Biblia. Sisi wenyewe ndio tumepitisha, na zikiwa na upungufu fulani ni muhimu kuketi na kuangalia kuliko kuwa na hii saa ingine kwa kimombo wanasema stalemate kwa muda mrefu.
Zinaweza badilishwa.
Unakumbuka hata kuna wakati walikuwa wamesema kwamba bunge ifunjiliwe kwa sababu imekeuka sheria ya ile 1/3, theluthi ya 1/3.
Theluthi, yes. 1/3. Theluthi tatu.
Lakini sasa utapata kama watu kupiga kura ni watu wapige kura huru bila kushurutishwa. Sasa wewe utakuja umlazimishe mtu kwamba lazima upigie jinsia fulani. Hauwezi. So vitu kama hizo, upungufu kama huo ndio huwa tunasema tunafaa turekebishe.
Uondolewe kwa sheria.
Tunafaa turekebishe.
Sababu naambiwa tuna dakika moja, sababu ni wakati wa taarifa. Kule Busia mnafanya nini?
Kule Busia wakati huu tuna mipango Ya kujaribu kuhakikisha kwamba hii mambo ya serikali ya ugatuzi inafanya kazi. Kwa sababu utapata karibu kwa miaka 10, ukikuja kufanya ile tunasema audit kule Busia, utapata shida zetu zimezidi sana. Umaskini umekuwa mwingi, madawa hakuna hospitali, watoto wetu hawana afya, ukulima wetu ni duni, mpaka nyanya nini inatoka katika nchi jirani, hata kitunguu. So jukumu ile ambayo tuko nayo ni kujaribu kurekebisha hiyo so that tuweze kurudishia watu wetu maisha bora na maisha ambayo ni ya heshima, ili wanaweza kujimudu kimaisha.
Shukran sana. Ni gavana wa Busia Paul Otuoma ambaye tulikuwa naye hapa kwenye studio, hasa kwenye taarifa ambayo imetoka kule kwenye pwani ya Kenya ambako rais anasema kuna watu wanajificha.